DsInTheMorning. Ni aje, ni vipi? Get yourself ready. Karibu sana kupitia DsInTheMorning. Minute Advance ya 2 na nipo ready ku drop na story zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Leo ni siku ya Eid el-Fitri. Waislamu wote duniani pamoja na Tanzania tunasherehekea vizuri sana sikukuu ya Eid el-Fitri. Tunaomba sisi kama Dozen Selection msherekee kwa amani, lakini pia tusisahau kuyaenzi yale yote ambayo tumefundishwa na mashekhe pamoja na walimu, au sio? Story ya kwanza leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikuambie wakati tunaendelea kuenjoy enjoy hivi kwenye Eid el-Fitri ni kwamba Irene Uwoya jana aliposti kupitia akaunti yake Instagram na kudai kwamba kati ya kitu ambacho anakijutia sana kwenye maisha yake ni kuwaruhusu watu wasio na maana kubaki kwenye maisha yake kwa muda mrefu kidogo, au sio eh? Sasa kwenye komenti za mashabiki kama unavyojua Instagram, watu wamekuja front na kudai kwamba inawezekana baada ya kuachana na Dogo Janja, hii inaweza kawa ni fumbo kwa Dogo Janja kwamba aliuathiri sana ubongo wa Irene Uwoya. Mwaka huu 2019 unakuwa ni mwaka mkali sana wa wanyama wengi sana, au sio? Mwaka huu 2019 pia ni kukumbusha kolabo kali ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi duniani ni ngoma ya YG pamoja na Tyga, ngoma inaitwa Go Loco, au sio? Sasa right now ni kwamba Tyga ameamua kutumia fursa ya trend ya Go Loco na kuachia ngoma yake mpya, lakini pia amepromise kwamba mwaka huu anadondosha albamu yake ambayo inafahamika kama Legendary ambayo itadondoka Ijumaa Juni 7 na hivi na kupitisha right now kwenye cover yake ambayo imezua balaa sana kwenye mitandao ya kijamii, au sio eh? Tyga kwa mwaka huu 2019 alikuwa kimya kidogo, lakini alirudi kwa collaboration kali sana na jamaa ambaye anafahamika kama Muhuni YG, ambaye jamaa alishai kutrend pia na ngoma inaitwa F Donald Trump back in the days, na alikuwa ni mchizi wa karibu sana rapper Nipsey Hussle kutoka kule nchini Marekani. Taarifa ambao kama huna, nataka nikupe taarifa sasa hivi kwamba jarida la Forbes lilimtaja jana kwamba Jay-Z ni msanii wa kwanza wa hip hop kufikisha utajiri wa dola bilioni kutokana na biashara zake mbalimbali nje na ndani ya muziki. Sasa leo nataka nikupitisha kwenye picha moja ambayo imeweka wazi mchanganuo wa biashara za Jay-Z, thamani yake na kila moja ina thamani gani kwa sasa. Hii ndio list ya hizo biashara ambazo zimemtengeneza Jay-Z kuwa moja kati ya rapper ambaye anaingiza mkwanja mrefu sana duniani na kukamata nafasi ya kwanza ya rappers ambao wana mkwanja mrefu sasa hivi duniani. Mchizi sasa hivi kibindoni ana kama dola bilioni 1 kwa pesa ya Kitanzania, ni mkwanja mrefu kinoma. Kutoka kule South Africa tumezoea kusikiliza ngoma kali kutoka kwa Cassper Nyovest pamoja na AKA na washikaji wengine kibao ambao wanafanya ngoma kali kule pande za South Africa. Story kubwa ambazo zinapigwa bongo ni kwamba watu wana appreciate sana hip hop ya South Africa na wengine wanadai kwamba muziki wa South Africa umekuwa mkubwa kuliko Tanzania. Sasa wasanii kutoka kule South Africa, mtu kama Cassper Nyovest amekuja front kwenye media na kudai kwamba si kweli kama tunavyofikiri. Shabiki mmoja alimuuliza kwa nini muziki wa Nigeria unazidi kufanya vizuri sana na mtu kama Wizkid, Davido pamoja na wasanii wengine wa Nigeria wanapata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa makubwa. Jibu la Cassper Nyovest lilikuwa ni simple sana. Anasema upuuzi mwingi kwenye kiwanda cha muziki South Africa ndio umekuwa athari kubwa sana. Watu hawataki hata kushirikiana kwenye nyimbo. Watu wanataka kuthibitisha jinsi gani wanaweza kwenda peke yao. Hivi hatuwezi kufika, itakuwa ni kama msanii mmoja mmoja tu, lakini haitanufaisha kwa wasanii wengi. Kwa hiyo Cassper Nyovest ameprove wrong kwamba sasa hivi South Africa hakuna vibe kama zamani ya muziki wa hip hop pamoja na muziki mwingine, au sio? Kama ilivyokuwa kawaida, watu wengi ambao wanafeli mambo yao na huwa sometimes ma superstars wakubwa ambao wanafeli michongo yao, wengi wao wanakuta wamepiga picha na Drake. Juzi kati vya Anthony Joshua alipiga picha na Drake na alipigwa kinoma noma kwenye TKO na kuangushwa chini mara 4. Sasa Conor McGregor hataki kabisa kuwa mwanga wa laana ambayo inatembea na wao, yani laana ya Drake. Sasa kocha mpiganaji Conor McGregor ameamua kuiweka wazi kwamba hamtaki Drake kabisa kumuona kwenye uso wake, wala hataki kumuona kwenye gym ya mteja wake ama mshikaji wake ambaye ni Conor McGregor, ambaye jamaa ndo anamtrain muda wote ule, au sio? Sasa jamaa amekuja kwenye mitandao ya kijamii na ameposti kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba bana, tunajaribu kwa kila namna kukwepa laana ya Drake kwenye michezo yetu. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.